Na wanachama wa kamati ya mazungumzo ya kitaifa kutoka mrengo tawala wa Kenya Kwanza na ule wa Azimio la Umoja One Kenya wanasema mashauriano hayo yanaendelea vyema.
Kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah na mwenzake wa walio wachache Opiyo Wandayi wanasema wanasubiri bunge la seneti liidhinishe rasmi kamati hiyo ya baada ya bunge la kitaifa kufanya hivyo juma lililopita.
Punde tu baada ya uidhinisho huo, mashauriano ya siku 60 yataanza.
Kamati za kiufundi za mirengo hiyo ziko mbioni kuafikiana kuhusu ajenda ya mazungumzo hayo kabla ya kikao cha kamati hiyo ya siku ya Ijumaa.
Wanachama wa kamati ya kitaifa ya mazungumzo walikutana leo katika ukumbi wa Bomas kwa kikao cha tatu katika jukumu lake la kuongoza mazungumzo baina ya serikali na upinzani.
Sasa tokeni mripoti.
Kamati hiyo ikiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah wa mrengo wa Kenya Kwanza na mwenzake wachache Opiyo Wandayi akiwakilisha Kalonzo Musyoka upande wa Azimio ambaye anasemekana kwa ng'ambo, walisema jinsi mazungumzo hayo yanavyoendelea kufikia sasa inaridhisha.
We are all here from both coalitions engaging in good faith. We are also aware that there are many other forces out there, but whatever other Kenyans say out there will not in any way determine the discourse of the engagements in this room.
Wawili hao walisema kamati tekelezi kutoka pande zote mbili zitakutana kila siku kufikia Alhamisi kuangazia ajenda ya mazungumzo hayo ambayo itajumuisha uainishaji masuala yaliyotolewa na pande zote mbili za kisiasa.
We are also happy to report that the two technical teams presenting both sides in the dialogue have continued to engage very, very constructively, and especially on the twin issues of the framework agreement.
Wandayi alisema hoja inayopania kubuni kamati hiyo kisheria imewasilishwa kwa bunge la Seneti ili kuidhinishwa baada ya kupitishwa na bunge la kitaifa. Ichung'wah alisema spika wa bunge la Seneti atawaita maseneta kutoka mapumzikoni ili kujadili hoja hiyo katika kikao maalum.
So the Senate is now seized of the matter, and we have been briefed that the Senate is going to consider the matter on Tuesday next week.
You will notice from that motion that we have given ourselves a timeline of 60 days, and there are concerns that days are running, but it's good to confirm to the country that those days will start counting when that motion is also formally adopted by the Senate.
Kamati hiyo inatarajiwa kukutana tena Ijumaa wiki hii ambapo wanatarajiwa kukubaliana kuhusu yaliyomo. Giverson Maina, Darubini.